Niliapply zaidi ya scholarship 15 na nikakosa zote. Hadi pale nilipojifunza namna nzuri ya kufanya application, ndipo nilipopata scholarship yangu ya kwanza, full funded Mastercard scholarship kusoma agricultural engineering. Na hata kwenye kitabu changu cha Never Settle for Less nimejaribu kuelezea nini kilitokea mpaka nikapata hiyo scholarship baada ya kukataliwa takriban mara 15. Sasa hivi mambo yamebadilika sana. Kuna uwepo wa artificial intelligence ambayo inaweza ikakusaidia kurahisisha sana namna gani, kwanza kujua kama scholarship fulani ipo, pili kujua ni namna gani unaweza uka-apply, tatu kutambua ni nini kinachohitajika kwenye hiyo scholarship. Umeona? Sasa kwenye kutumia AI, hiki ndio kitu special ambacho leo nataka ni share na wewe. Kuna AI hizi mbili unaweza ukajaribu kutumia, zote ni bure. Moja inaitwa Claude, nyingine inaitwa ChatGPT. Sasa tufanye mfano unatumia Claude. Kitu cha kwanza, ili AI iweze kukusaidia, lazima ujue namna nzuri ya kuuliza maswali sahihi. Na swali la kwanza ambalo unaweza ukauliza ni how to build your scholarship profile. Scholarship profile inamaanisha wewe upo kwenye hali gani sasa hivi. Kwa hiyo lazima ujifunze how to prompt. Na hiyo prompt inachomaanisha ni kwamba ni unaiuliza AI swali gani sahihi ili iweze kusimama upande wako na kuelekeza namna sahihi ya kuapply hiyo scholarship yako. Kwa hiyo mfano, swali la kwanza unaweza ukaiambia AI ukasema, mimi naitwa fulani na fulani, ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 25 mfano. Ninatokea familia yenye mazingira magumu sana na nimesoma peke yangu, mtu pekee niliyofaulu mpaka kufikia form 6 au mpaka kupata degree ya kwanza, na ninatamani kwenda elimu ya juu nchi ya Canada, Marekani au China, Germany, nchi yote utakayoweza wewe kuweka. Baada ya hapo ukimaliza, unaiambia AI nitajie scholarship 10 ambazo zipo na zina ufadhili 100%, na kati ya hizo scholarship 10 pia nitajie links ambazo naweza nikaenda nika apply. Baada ya hapo niyatajie pia deadlines zake. Ukimaliza kufanya hiyo process yote, AI atashusha hiyo information yote at once na wewe utafuata kinachoendelea.